Chalamila ameyasema hayo leo mara baada ya kufika kwenye maduka yaliyoteketea kwa moto na kusema kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu wamekuwa wakipanga njama za kuteketeza maduka kwa manufaa binafsi.
Mioto hii inapotokea, kuna jambo la kwanza inawezekana ni bahati mbaya, kuna jambo la pili inawezekana ni organized crime, ni watu wachache walioratibu ili hili liwe, inawezekana pia. Lakini jambo la tatu inawezekana ni uzembe wa kuacha vitu ambavyo vilishika moto baadaye. Sasa haya mambo yote ndugu zangu wana Mwenge, lazima pia ashughulikiwe.
Aidha, Chalamila ameagiza halmashauri kuangalia namna ya kuwakopesha kwa riba nafuu wafanyabiashara hao ili waweze kurudi katika biashara zao.
Kama kuna fedha mahali tunaweza kuwakopesha ili warudi tena katika mfumo na angalau kwa riba ndogo ndogo, tufanye hivyo kwa haraka.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule anasema eneo hilo kuungua limesababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara na serikali.
Ni hasara kubwa kwa maana ya mapato, lakini pia ni hasara kwa sababu ya ajira na kodi mbalimbali ambazo serikali tunafaidika nazo.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wanaelezea hasara walizozipata kwenye maduka yao.
Kitu ambacho kimepotea ni kitu ambacho nilikihangaikia muda mrefu, lakini mwisho wa siku nataka kupiga hatua kwenda sehemu fulani, ndo kama hivyo unavyoona hali ilivyotokea. Imerudi nyuma kwa kiasi kikubwa, ila namshukuru Mungu niko hai, naweza nikatafuta tena.
Kama miundombinu ingekuwa rafiki kwetu, hii athari isingefika hapa ilipo. Sawa, tungekuwa na uwezo wa kuokoa baadhi ya vitu.
Na washauri pia wasiwe wanaweka hela ndani, pengine pia wao wanakata bima zile, maana bima zile zinakuwa zinawasaidia sana katika kuokoa mali zao.
Katika eneo jingine la Tangibovu lililopo kata ya Kawe, kulizuka moto ambao uliteketeza karakana ya kutengeneza samani za ndani, huku umeme ukitajwa kuwa chanzo.
Hasara ambayo imetokea hapa ni kama zaidi ya milioni 30.
Okay.
Maana kulikuwa kuna mbao zipo, mbao kama 75, 80. Kulikuwa kuna kazi za watu sana, kulikuwa kuna milango ya wateja, kulikuwa kuna makicheni. Kwa hasara ni kubwa sana ambao.
Lakini chanzo mchana TANESCO ndani ya hii wiki walikuja. Wanaunga kidogo wanaondoka unakata. Wanaunga umeme kidogo wanaondoka unakata. Sasa jana kama amekuja kuunga umeme mkubwa kawa hatuupati, mashine zikawa hazifanyi kazi, ukawa ni mdogo. Sasa ilivyofika jioni umeme ulivyorudi ukawa umeunguza kila kitu.
Mkuu wa mkoa kitu kikubwa ambacho amekisisitiza ni kwamba mamlaka husika iweze kufanyia kazi kwa haraka ili kuweza kuja na ripoti ambayo itaenda kutoa taarifa kamili ya nini hasa vyanzo vya mioto hii ambayo imekuwa ikisababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, Mariam Shabani, EATV.